Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Je, mpaka sasa hivi kwenye Singeli ni nani ambaye unahisi anastahili kupewa hiyo crown ya ufalme?
Mimi sistahili kujua hicho kitu kwa sababu mimi ni mmoja wa ambao wanastahiliwa kupewa hiyo coin. Sasa shabiki ndo ambaye anajua nani anastahili kupewa coin. Kwa shabiki ndo mwenye mamlaka ya kumpa mtu coin, si mimi.
Tutegemee kuona Meja Kunta featuring Dulla Makabila.
Inategemea kama tuna project ya kufanya tunaua.
Asante sana mzee.
Asante sana.
Kutana mtu anajiita yeye mfalme wa Singeli. Meja, una nini la kumwambia?
Mfalme wa Singeli. Namwambia hivyo hivyo, mfalme wa Singeli.
Unazungumziaje machawa hapa mjini? Unazungumziaje mtu kama Baba Levo, Aristote? Unazungumziaje watu?
Wameamua kwa machawa, waache wawe machawa.
Je, unaweza kuwafukuza kama Whozu aliwafukuza?
Mimi kwa sababu sina chawa, kwa siwezi kuzungumzia machawa, labda mwanangu.
Janjaro, Janjaro kwenye tueleze ukimya wako kwenye tasnia ya Bongo Flava. Uko kimya sana mpaka sasa hivi hatujajua ukimya wako umetokana na nini.
Ya, sasa hivi mambo yamekuwa mengi, familia nini nini, huwezi kufanya tu muziki sasa. Zamani tulikuwa tuko wenyewe nini. Kwa hivyo kuna muda unatenga kwa sababu ya familia na kuna muda unatenga kwa sababu ya muziki. Kwa hiyo inabidi unatofautisha muziki kwa sehemu yake na familia kwa sehemu yake. Yeah.
Ila tofauti yako na Madee mpaka sasa hivi bado hatujaijua. Mko kimya sana wewe na Madee mko tofauti. Hii imetokana na nini?
Amadi mtu mzima na familia na mambo yake mengine siwezi kuyaingilia. Janja namuweza na mudu kwa sababu ni mdogo wangu ambaye anytime. Ndio maana nikamwambia usije saa 7 usiku kama wengine. Wewe wahi tukae pamoja na brother yako mpaka wengine wakija wakikuta sisi ni wenye shughuli yetu. Huyu mdogo wangu kwa nimemkaja mapema sana. Tangu saa 1 sasa mimi niko naye mpaka this time tunaingia hapa kwa familia, sisi tuna shughuli yetu.
Ipi? Inakuwaje brother?
Fresh inakuaje?
Kama kawaida.
Fresh inakuaje?
Fresh kitambo sana.
Bwana we.
Naona leo Tip Top amekuleta hapa kwenye birthday yako.
Yeah, yes.
Na tukizungumzia na leo ni mwaka wako wangapi kutimiza mpaka kufika hapa?
Hiyo siri yangu niseme.
Ana mvi.
Kwa leo na mpi mzee?
Eh bwana.
Kwenye game utakuona sasa hivi kwa kimya sana mzee. Hatujajua shida nini.
Majukumu, lakini pia tuna album ambayo inafanya vizuri, Asante Mama. So watu waendelee kuenjoy mziki mzuri,
I said waonyeshe hata sura kidogo. Unaona sura umeificha mzee Janjaro. Kinoma, huwa anaitwa Janjaro. Tutegemee nini kwako wewe Janjaro mwaka huu? Unaisha huu. Tutegemee nini kwenye zaidi ya ngoma?
hawategemee videos na pia kutoa wasanii wapya.
Appreciate kwa mashabiki wako neno moja tu lolote.
Sitawaangusha, nawapenda sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Birthday ya mshikaji wako, mnakutana kwenye PlayStation game mnafungana.
Yeah, kabisa. Yeah.
Leo ni siku yake muhimu, hebu mwambie neno moja captain wa Bongo Flava.
Nampenda sana mwanangu, nashukuru jinsi anavyonisupport na anavyosupport watu wengine. Mwenyezi Mungu amjalie, ni siku yake nzuri asherekee, na si marafiki zake tumekuja kumsupport katika siku yake hii nzuri inshallah.
Tumezoea kuona siku za kuzaliwa masaa mnapeana zawadi. Meja amemwandaa zawadi gani captain?
Zawadi ni siri, tutakutana huko nitampa zawadi yangu. Zawadi ni siri yangu.
Tuzie ngoma kuhusiana na ngoma yako, ngoma zako zinakuwa kubwa sana.
Yeah.
Hivi ni nani wanahusika kwamba kila ngoma Meja inatoka inakuwa ni kali? Maandalizi yanakuwaje?
Maandalizi ni mwanangu tu Venture pamoja na Kenny ndo ambao wanaandaa, na pia timu yangu kwa ujumla wananisupport, nashukuru. Kwa siri ya mziki wangu ni marafiki zangu pamoja na ndugu ambao naandaa nao kazi zangu.
Ukutana mtu anajiita yeye mfalme wa Singeli. Meja, una nini la kumwambia?
Mfalme wa Singeli. Namwambia hivyo hivyo, mfalme wa Singeli.
Je, mpaka sasa hivi kwenye Singeli ni nani ambaye unahisi anastahili kupewa hiyo crown ya ufalme?
Mimi sistahili kujua hicho kitu kwa sababu mimi ni mmoja wa ambao wanastahiliwa kupewa hiyo coin. Sasa shabiki ndo ambaye anajua nani anastahili kupewa coin. Kwa shabiki ndo mwenye mamlaka ya kumpa mtu coin, si mimi.
Tutegemee kuona Meja Kunta featuring Dulla Makabila.
Inategemea kama tuna project ya kufanya tunaua.
Asante sana mzee.
Asante sana.
Pia na leo hii tupo kwa ajili ya swala zima la birthday party ya mnyama Tunda Man. Tulimmisi sana kitambo na hakupo katika game, alipotepotea hivi. Inakuwaje brother?
Fresh inakuaje?
Kama kawaida.
Fresh inakuaje?
Fresh kitambo sana.
Bwana we.
Naona leo Tip Top amekuleta hapa kwenye birthday yako.
Yeah, yes.
Na tukizungumzia na leo ni mwaka wako wangapi kutimiza mpaka kufika hapa?
Ah, hiyo siri yangu niseme.
Ana mvi.
Kwa hiyo leo na mpi mzee?
Eh, bwana.
Tueleze ukimya wako kwenye tasnia ya Bongo Flava. Uko kimya sana mpaka sasa hivi hatujajua ukimya wako umetokana na nini.
Ya, sasa hivi mambo yamekuwa mengi, familia nini nini, huwezi kufanya tu muziki sasa. Zamani tulikuwa tuko wenyewe nini. Kwa hiyo kuna muda unautenga kwa sababu ya familia na kuna muda unautenga kwa sababu ya muziki. Kwa hiyo inabidi unatofautisha muziki kwa sehemu yake na familia kwa sehemu yake.
Support ya leo tumeona uko wewe pamoja na Janjaro. Je, tutegemee kuna surprise ya wasanii wote ambao watakayefika katika birthday yako leo?
Ya, wasanii wote ambao tumewaposti wanakuja. Kwani wapo. Kwa sababu watu wote niliongea nao kabla sijanani, kama mtu aliongea simu yangu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba wasanii wote ambao nimewaposti katika page yangu ni wanakuja wote kama walivyoposti.
Tumeona ni msanii mmoja hapo ambao ulimpokea Janjaro kufika mpaka hapa Dar es Salaam na kufanya mziki wake fresh mpaka sasa hivi bado uko naye.
Yeah.
Ila tofauti yako na Madee mpaka sasa hivi bado hatujaijua. Mko kimya sana wewe na Madee, mko tofauti. Hii imetokana na nini?
Amadi mtu mzima na familia na mambo yake mengine siwezi kuyaingilia. Janja namuweza na mudu kwa sababu ni mdogo wangu ambaye anytime. Ndio maana nikamwambia usije saa 7 usiku kama wengine. Wewe wahi tukae pamoja na brother yako mpaka wengine wakija wakikuta sisi ni wenye shughuli yetu. Huyu mdogo wangu kwa nimemkaja mapema sana. Tangu saa 1 sasa mimi niko naye mpaka this time unaingia hapa. Kwa familia sisi tuna shughuli yetu.
Tutegemee nini tumemiss Tip Top Connection ile yenyewe, Manzese ile yenyewe. Kwa hiyo tutegemee nini hivi karibuni?
Ya, ni maamuzi tu. Kwa hiyo maana kuna maamuzi akifika tukiamua kufanya ngoma, huyu yupo, mimi nipo, Madee yupo, tunaweza kufanya ngoma TikTok.
Unazungumziaje machawa hapa mjini? Unazungumziaje mtu kama Baba Levo, Aristote? Unazungumziaje watu?
Wameamua kwa machawa, waache wawe machawa.
Je, unaweza kuwafukuza kama Whozu aliwafukuza?
Ah, mimi kwa sababu sina chawa, kwa siwezi kuzungumzia machawa, labda mwanangu.
Janjaro, kwenye game utakuona sasa hivi kwa kimya sana mzee. Hatujajua shida nini.
Majukumu, lakini pia tuna album ambayo inafanya vizuri. Asante Mama. So watu waendelee kuenjoy muziki mzuri.
Kwa hiyo leo unamuappreciate nini kaka yako ama father yako katika birthday party yake ya leo?
Ndio maana niko hapa, naheshimu kile ambacho amekifanya kwangu, ndio ambacho kimefanya mpaka leo nimekuwa Buda boss.
Tumeona Janjaro tangu kwenye mahusiano yake katika kwenye ndoa yake sasa hivi ni mtu ambaye msiri sana kwenye mahusiano yake ya ndoa, haeki karibu. Hiyo ni shida nini?
Kwa sababu nadhani kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa wafahamu na kuna vitu ambavyo haviwahusu watu wengine.
Kwa hiyo umwambie neno gani kaka yako ama baba yako leo hapa? Ni neno gani utakazo kumwambia siku yake ya leo kuzaliwa?
Mimi niko proud na yeye sana, asituangushe, endelee kufanya kazi nzuri na tupo tunamsupport na tunampenda sana.
Tutegemee nini kwako wewe Janjaro mwaka huu unaisha huu? Tutegemee nini kwenye zaidi ya ngoma?
Awategemee videos na pia kutoa wasanii wapya.
Appreciate kwa mashabiki wako neno moja tu lolote.
Sitawaangusha, nawapenda sana.
I said waonyeshe hata sura kidogo, unaona sura umeificha mzee Janjaro. Kinoma, huwa anaitwa Janjaro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.